Unaongea na Matias Toko, mtangazaji kutoka Loliondo FM Radio, na bila shaka ukiwa huko ukiendelea na shughuli za kujenga taifa popote utakapokuwa, karibu ungana nasi katika kipindi hiki maalum kuhusiana na hali ya mwenendo wa udhibiti wa ugonjwa wa korona wilayani Ngorongoro. Karibu sana.
Nakushukuru sana. Labda mchana wa leo nilipenda nizungumze na wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kupitia redio yetu ya Loliondo FM juu ya hili jambo linaloendelea ambalo ni ugonjwa huu mbaya. Sasa nimekuja leo mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuwahimiza wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kwamba ugonjwa upo, na kama upo unazunguka dunia nzima, na sisi ni sehemu ya dunia. Ni lazima tuchukue tahadhari zote zinazohitajika. Bado kuna maeneo kadhaa wa kadhaa ni kama tunafanyia mzaha jambo hili. Kuna maeneo zile sherehe za kitamaduni zinaendelea. Kuna sherehe mbalimbali za kitamaduni. Unajua wilaya yetu ina Wasonjo ambao wana tamaduni zao nyakati kama hizi au zijazo. Lakini tuna jamii ya Wamasai ambao na wao wana tamaduni zao ambazo zinavuta mikusanyiko. Lakini iko mikusanyiko ambayo hata si ya kiutamaduni kwa maana ya Wasonjo na Wamasai, lakini ni utamaduni tu kama wanadamu, harusi na misiba na ibada na maeneo mengine ambayo yanavutia kufanya mikusanyiko. Ni wasihi tena wananchi wenzangu wa Ngorongoro, misiba imeelekezwa namna gani tuifanye. Hatuwezi tukaiondoa misiba kabisa, lakini misiba ile, wapendwa, ifanyike kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Yaani ndio ile nidhamu niliyoitaja. Maelekezo yametolewa, tufuate maelekezo yale. Hata kama ni kwenye msiba, basi mambo yote yanayohitajika yafanywe kwa kadiri ya maelekezo. Unawaji, uvaaji wa barakoa, watu wawe wachache kwa kadiri iwezekanavyo. Lakini la pili ni hilo nililosema mwanzo, utoaji wa taarifa na nini, utoaji wa taarifa ambazo hazijathibitishwa. Ni wasii sana wananchi wenzangu wa wilaya ya Ngorongoro na watumishi hasa wa idara ya afya, wasitoe taarifa ambazo zitaleta taharuki isiyo na sababu. Mwenye kutoa taarifa, mwenye dhamana ndiye atakayetoa taarifa kwa utaratibu na katika namna ambayo ni taarifa sahihi. Tuepuke kutoa taarifa za kihisia, yaani mtu anahisi tu huyu anaumwa hivi basi huyu ana corona, au mtu amekufa basi ni corona. Yaani sasa hivi imebaki sasa kila kitu kinachotokea corona, mtu akiugua corona. Hapana jamani, tusiende hivyo. Ni vizuri tuchukue tahadhari, kwa kweli ni vizuri, lakini tuchukue tahadhari katika namna ambayo tusivumishe kitu ambacho hakipo. Yaani unachukua tahadhari lakini usivumishe kitu ambacho hata wewe huna ushahidi wowote wa kusema hichi ni kitu fulani. Tuwaachie wataalamu wafanye kazi yao, watatupa taarifa sahihi. Lakini jana pia nikadokezwa nikiwa kwenye shughuli zangu za kujenga taifa, nikadokezwa kwamba kuna mtu yuko ndani na anaumwa sana sana, na taarifa niliyopokea mimi ikaletwa katika namna hiyo hiyo, lakini ingawa aliyeniambia akasema huenda ni corona. Nikauliza huyu mtu yuko wapi? Nikaambiwa yuko ndani kajifungia. Sasa sitaki kumtaja hapa kwa sababu za kimaadili. Sasa nikaagiza, nikawapigia simu madaktari, wakaniambia wapo kikaoni. Nikawaambia wafunge kikao chao mara moja na wamwendee huyu mtu, na jina lake nilikuwa nimekishapewa, wamtafute mpaka wamuone kwa macho yao.
Ndio.
Kwa hiyo walimtafuta Wakamuona kwa macho yao, wakanipigia simu wakaniambia tumemuona. Nikawaelekeza sasa kama amemuona na hali gani, wakaniambia hali yake. Nikaambia sasa mtoeni hapo mumpeleke hospitali. Kwa hiyo alichukuliwa jana hiyo hiyo akapelekwa hospitali, amewekwa kwenye chumba na anafuatiliwa kwa umakini sana. Kwa hiyo haya ndio matukio matatu ambayo yalivuma. Sasa na tukio hili la jana mpaka leo asubuhi madaktari wamenifahamisha kwamba anaendelea vizuri na tumechukua sasa hatua za ziada baada ya kwamba yuko hospitali, yuko kwenye isolation, na maelekezo ni kwamba, na ambayo nimeshauriana na madaktari hao na nimetoa maelekezo kwamba ichukuliwe sample isafirishwe mara moja mchana huu huu wa leo, na naamini nilipokuwa naongea nao ilikuwa saa 5, saa hizi sample hiyo itakuwa nadhani iko njiani inaelekea huko inakotakiwa kwenda. Hebu wazazi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu. Shule zipo, tunaweza kufanya mawasiliano na shule zao, tukatafuta namna ambayo watoto wanaweza wakapata hiyo elimu. Na nitoe wito sasa kwa shule zote za wilaya ya Ngorongoro, walimu wakuu wa shule zote kuhakikisha wanaandaa utaratibu wa kuwasiliana na watoto wao, kama ambapo mfano huo niliotoa mimi, ambao mimi nawasiliana na shule yao watoto, na wakuu wa shule katika wilaya yetu ya Ngorongoro watafute namna ya kuwasiliana na watoto wao ili kuhakikisha watoto huko waliko wanasoma. Hata ukiwatumia, sio wote watakaoenda, lakini wewe utakuwa umefanya sehemu yako, umemfikia mtoto na mzazi wake, lakini huko waliko wameshindwa kufanya wajibu wao. Sasa walimu wakuu na wakuu wa shule, tafanyeni wajibu wenu wa kuwafikia watoto huko waliko kwa namna yoyote. Huu ndio wito wangu kwa wazazi na wito wangu kwa walimu, maafisa elimu wa wilaya.
Shukrani sana. Shukrani sana mkuu. Lakini hebu malizia na hili la ili kuweza kuondoa ile taharuki ambayo inazushwa na baadhi ya watu kwamba kuna taarifa katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Taarifa itolewe wapi pale ambapo jamii au mtu kijijini anakuwa na mtu ambaye anakuwa na dalili ambazo si salama kuhisiwa, taarifa zitolewe wapi?
Kwanza kwamba wananchi wanapoona jambo kama hilo watoe taarifa. Ziko namba za mganga mkuu ambazo zimetolewa, lakini ikibidi niandikie hata mimi hata message, ukiona pengine sipokei simu, labda niko busy, niandikie message kwenye namba yangu. Wanaotuma wawe watulivu, wasianze kupublish mambo ambayo hayajathibitishwa. Wasubiri tuthibitishe tatizo ni nini, alafu ndipo tutasema.
Hebu wape namba zako.
Sasa kama wako tayari, namba zangu, wewe niandikie message 0 7 5 2 31 70 54. Nirudie tena 0 7 5 2 31 70 54.
Shukrani sana na nikutakie shughuli njema au kila laheri katika ujenzi wa taifa. Hapa studioni niko na Dr. Solomon Michael pamoja na Jeremia Kaduga na Victor Kweka, watakuwakilisha vyema katika maswali mengine ya wananchi. Pia nikutakie kila laheri. Shukrani sana kutenga muda wako na kuungana nasi kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Ngorongoro.
Yaani kushukuru sana. Kwa hiyo niwaambie wananchi, mimi natoka hewani, nimetumia simu ili kuwafikia. Natoka hewani, lakini hapo studio ninaacha madaktari ambao kama kuna maswali ya msingi na nini wataendelea kuyajibu, na niwatakieni siku njema. Asante sana.
Kila laheri. Msikilizaji wa Loliondo FM Radio, huyo ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro Bwana Raphael John Siumbu akizungumza nami kwa njia ya simu kupitia Loliondo FM Radio.